Kaka, tuambie unaitwa.
Kwa jina naitwa Paulo Yohana Lupande, jina la asili hilo. Nimekuwa nikisumbuliwa na macho kwa muda mrefu, ikifika wakati wa mchana macho yanatoa machozi, saa nyingine na kuna yanakuwa mekundu sana. Sasa hivi Yesu amenifunua, nabii aliniombea hapa. Baada ya kuniombea nahisi vizuri. Kipimo cha kwanza nimejipima mimi mwenyewe, nimechukua uzi na sindano na kuweka uzi, basi nikaanza kushona nguo, nikajua basi, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa siwezi hata kuingiza uzi kwenye tundu la sindano.
Hayo makofi hayatoshi, ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Naomba Yesu. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo nashukuru sana, Bwana Yesu ameniponya.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ndiyo kaka Paulo, kabla hujaondoka tusaidie, unatokea wapi na una muda gani hapa tangu umekuja?
Natokea Kisesa, lakini ili itakuwa ni juma la tatu katika kuabudu hapa.
Ni juma la tatu, lakini tayari Mungu ameshakutendea
Ndio. Nimeshaona kipimo, nimekiona kwa kushona nguo, nimechukua sindano na uzi pale, nikaona majibu yakatoka pale.
jambo ambalo ulikuwa huwezi kabisa kulifanya.
Nilikuwa siwezi, kwa naomba msaada.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Asante.
Kuna jambo lingine ambalo Mungu amekutendea?
Ni ukakamavu tu, mwili ulikuwa umekaa legelege kwa kipindi cha nyuma, yani kama vibration muda mwingine.
Ulikuwa unakuwa unapata kama vibration.
Yani una kama una kwenye magoti huku kutetemeka tetemeka.
Lakini sasa hivi hakuna hali hiyo kabisa.
Strong. Hamna mawingu kwa sasa hivi.
Ameongea kwa Kisukuma kwamba yuko strong, yani yuko imara kabisa. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Asante. Asante sana.
Na ulikuwa hiyo hali ilikuwa inasababishwa na nini? Hiyo hali ya kuwa na vibration ilikuwa inasababishwa na kitu gani?
Hajamaliza.
Hiyo hali ilikuwa inasababishwa na nini?
Nini?
Hiyo hali ya kuwa na vibration.
Ni mwili ulikuwa haujakaa vizuri.
Mwili ulikuwa hujakaa vizuri.
Ulikuwa unakunywa pombe?
Okay, hebu msaidie, mpe dada yake. Naona kama kuna mtu anataka kusema pale jirani.
Huyu naona ngoja niongee tumwaibishe shetani. Shetani hataki tu, anafunika funika tu. Shetani ni mbaya sana. Mimi siwezi nikamfunika.
Hataki umwaibishe kabisa. Kwanza tuambie we ni nani?
Huyu alikuja, yani alikuja amekunywa pombe, amelewa, hajielewi.
Hawezi kabisa.
Kwa kweli nawashukuru, tulimkuta hapa nabii hayupo. Tulikuta hawa viongozi, tukawa tunaombea.
Walawi. Hujatuambia lakini we ni nani mama?
Mimi naitwa Margaret Yohana, naishi Kisesa.
We ni nani kwa huyo kaka?
Mimi ni mdogo wangu huyu ananifuata.
We ni dada yake.
Ndio nilimleta mimi hapa, maana mimi ndio nilitangulia kuokoka hapa.
Oh, ongeza makofi mengi kwa Yesu. Sasa hapo naona picha imekaa vizuri. Kwa hiyo unasema alikuja mahali hapa akiwa na hali gani?
Alikuwa yani hajitambui, amelewa.
Alikuwa anakunywa. Kumbe ndio ilikuwa inasababisha ile vibration.
Amekunywa. Yani kesi ni chanzo ni hicho.
Chanzo ni pombe. Kwa hiyo sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi hanywi hata hawazi tena pombe.
Hata afikirii.
Yani afikiri kabisa.
Weka makofi mengi kwa Yesu.
Yani namshukuru Nabii Deo, Mungu amlinde, ampe miaka 200. Asante Yesu, asante Yesu.
Oh! Kama wewe ni mwana wa nabii nyanyuka, Bwana achia hicho kiti, mshangilie Yesu.
Asante Yesu. Asante, asante sana.
Kama wewe ni mwana wa nabii achia kiti, simama juu, sema miaka 200.
Asante Yesu.
Sema miaka 1000 kwa nabii wa Bwana.
Yes.
Wow, haleluya. Haleluya. Yaani yule mama anamshuhudia Mungu kwa machozi kabisa. Ila tumeshinda. Weka maiki hapo kwa huyo mama. Unasema huyu bwana hakuna tena ile kiu ya pombe.
Yani hamna kabisa, anawaza ni muda gani tunaenda kwenye ibada.
We. Yeye sasa ndio ameanza kukusumbua kwamba saa ngapi tunaenda. Weka makofi mengi kwa Yesu. Tulipokuwa tunamwabudu Mungu, mama alikuwa anatuongoza kusema kwamba hakuna kinachomshinda Mungu. Na hii imedhihirika wazi. Weka maiki kwanza kwa huyo mwamba hapo Paulo tuongee naye. Nataka huyo kaka. Ndugu yangu unasemaje?
Ni kweli imethibitishwa. Kwa sababu gani iliwahi
Imethibitishwa na TBS ya mbinguni. Kwa hiyo unasema kwamba
Nilikuwa nasema ni kwamba ameongea ni ukweli, isipokuwa kipindi cha nyuma aliwahi kusimamishwa kazi kwa hali kama hiyo.
kwa sababu ya ulevi. Yaani sema tu, yani chana tu live. Hamna haja ya kuficha ficha bwana.
Nilikutwa nimesinzia kwenye